Kwa majina naitwa Jonathan Shiwanda, mwenyekiti wa mtaa wa Mihama, kata ya Kitangili, wilaya ya Ilemela. Jana jioni baada ya mechi ya Yanga kuisha, nilipigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa jirani akiniambia kuna watu wamekufa maji, vijana wawili kutoka chuo cha mipango. Baada ya hapo niliwaambia kamati yangu ya ulinzi na usalama, tukaja mahali hapa tukakuta vijana wenzao waliokuwa wakiogelea nao wakilia. Baada ya hapo tuliwauliza, wakatueleza hali halisi jinsi ilivyokuwa, kwamba marehemu walivua nguo zao hapa wakaenda katika kisiwa kile pale wakaogelea, wakienda mbele na kurudi hivyo hivyo, na hatimaye waliogelea wakaenda mbele. Wakati wa kurudi mmoja akalalamika kwamba amechoka na mwenzake ikabidi arudi kwenda kumsaidia mwenzake, na ndipo walipokufa maji. Lakini vijana waliokuwa wamebaki ambao pia ni wanafunzi wenzao walikuwa ni vijana watatu, na ndipo walianza kupeana taarifa, wakaongezeka na kuongezeka, na sisi wanajamii pia tukawepo. Basi tukajaribu kupiga mbizi, kwa kuwa muda ulikuwa umeenda, maji yalikuwa yashaingia giza, na tuweza kufanikiwa. Baada ya kutoa taarifa kwa mamlaka zinazohusika, walifika hapa watu wa uokoaji, waliangalia mazingira, wakashauri muda huu ni giza limeshaingia, hatutaweza kufanya kazi. Wakatuomba tukutane siku ya leo asubuhi saa 2 ili tuweze kuendelea na zoezi. Matukio ya watu kufa maji katika ziwa Victoria huwa ni ya mara kwa mara, wavuvi wanazama. Lakini kwa watoto wa shule hii ni mara yangu ya kwanza kuwaona watoto wa shule waliokuja kuogelea wakifa maji. Hii ni mara ya kwanza. Lakini kwa wavuvi na watu wengine huwa tu inatokea mtumbwi umepinduka, watu wamekufa maji, aidha maiti unaona inaelea kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Rai yangu kwa wanajamii wanaozungukwa na ziwa Victoria, ninawasihi sana juu ya kuogelea. Ambaye hawezi kukata maji ni bora akaache, maana maji ni hatari. Maji ni mazuri unapokuwa ukijua kuogelea, lakini kama hufahamu kuogelea, sio lazima ujifunze kuogelea wakati hujui. Bora wakaacha wakaendelea na shughuli ambazo wana uwezo nazo. Ndio.